Gachagua, ninakwambia ya kwamba we have to change diet. One day, one time, mtu kutoka Wajir County atakuwa president 2032 until the end of the world. Na tunakwambia Gachagua ya kwamba wahujui wa Kalenjin na Wasomali tuko sawa, na hata kwa lugha saa ile Wasomali sisi tunasema 10 toban, Kalenjin wanasema toban, gedet wanasema get, miti tunasemanga get, na hawa wanasema gedet, na to the rob mvua sisi tunasema rob, na Wakalenjin wanasema robta. Sasa don't differentiate, us and Kalenjins, we are the same, we are originated from the same clan. Nakwambia ya kwamba Gachagua, una kila siku unasema wa Somali ni Al-Shabaab. We are not Al-Shabaab. Hata wewe hujui mahali umetoka. I think you come from the Congo forest. We don't know where you belong to. Gachagua, ya kwamba tunakwambia hakuna maisha, hakuna you, hata ustahili mahali umepatiwa deputy president, hufai kukua hata MC Kenya. Hata madaxweynaha Ruto, tunasema Ruto 2027 atakuwa two term president, na tunakwambia ya kwamba lazima Ruto arudi na atarudi inshallah. Tuko nyuma ya Ruto. Nakwambia Gachagua, asiyefunza na mamaye utafunzwa na ulimwengu. The world will teach you. Juzi ulienda Marekani kuongea na Trump. Trump mwenyewe amekwambia wewe ni hasidi, wewe ni uko na chuki, wewe uko na ukabila, na tunakwambia ya kwamba wewe rudi kwenu mahali umetoka, wacha roho yako ni chafu, go back where you are from. And tunakwambia ya kwamba utarudi Congo forest. Hatujui mahali umetoka. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waxaan leeyahay aad aad mahadsantihiin, laakiin MP-gayna Xuseen Cabdi Bare annaka waxaan rabnaa noloshayna intii nool inaan asaga dhisna. Waxaan dhahaynaa, waxaan leeyahay Gachagua, you are rascal, you are county jamba, you are tisela, you are motherfucker, shame on you, mannerless you are.
Asante.
Gachagua, wewe hutoshi kukuwa nini president Kenya, unafaa hata MCA ustahili, unafaa kukuwa makanga ya matatu number 9.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.